Ni kwa ajili ya siku ya leo kupata kibali kusimama mbele yenu. Kwa majina yangu najulikana kama Judith Ongoro. Mimi ni mama wenye watoto watano na wajukuu wawili. Amina. Watoto wengi, ni mama wenye watoto wengi. Amina. Pigieni Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Maana kufika kwako mahali hapa siku ya leo hakika imegharimu mikono ya Yesu. Tunaenda kusoma katika Ayubu mlango wa 2 mstari wa kwanza.
Ayubu mlango wa 2 mstari wa kwanza. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Mstari wa pili.
Achilia tu hapo, ukienda unaacha. Kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Tunaona hao walipokuwa wanaenda mbele za Bwana, naye Shetani akawa katikati yao. Ni kama hivi leo tuko mahali hapa, ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, ni kwa ajili ya kusikia maneno yanayotokana na Yesu mahali hapa. Huenda tuko mahali hapa, lakini Shetani hutumia mwanadamu. Shetani si shetani, hutamuona kwa macho haya, anatumia mwanadamu. Huenda shetani yuko mahali hapa pamoja nasi, maana tuko pamoja, lakini nia zetu hatuko pamoja kinia moja. Kila mmoja yuko na nia yake kivingine. Shetani anamtumia huyo sasa. Yesu anamuona hao walivyoenda mbele zake, lakini anaona shetani yuko kati yao. Twende katika mstari wa 2.
Pili. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Yes.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Amina. Maandiko yanasema Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huku na huku na humo. Yesu anamuuliza Shetani sasa, umetoka? Hao wameenda mbele zake, lakini Shetani yuko hapo. Anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani anasema nilikuwa nimeenda duniani kuzunguka huku na huko. Maana anashangaa kwa nini leo tuko mahali hapa, lakini mmoja wetu ana nia ingine tofauti, hatuko nia moja. Yesu anauliza Shetani, unatafuta nini wewe? Anasema mimi nimekuwa duniani nikizunguka huku na kule. Twende katika mstari wa 3.
Tatu.
Yes.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Amina. Tuambia, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu. Je, uliza mwenzako mahali hapa, Wewe je, wewe ni mkamilifu kwa Mungu? Je, wewe unajua Mungu ama Mungu anakujua? Maana hizi vitu ni viwili tofauti. Kuna wewe kujua Mungu na kuna Mungu anakujua. Maana hata mwizi anajua Mungu. Mwizi anajua Mungu, anapoenda kuiba anasema Mungu nisaidie. Na je, Mungu anakujua jinsi alivyokuwa anajua Ayubu? Maana anajivunia kwa Ayubu mahali hapa. Anamwambia shetani hakuna mwaminifu, mvumilivu. Wacha nirudie hiyo mstari wa 3. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye humcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Tunaona Yesu anajivunia kwa Ayubu, maana anasema hakuna kama yeye, japokuwa alikuwa ashamuomba Yesu ruhusa aende amwangamize, lakini tunaona Ayubu alikuwa bado amesimama mpaka Yesu anajivunia kwa Ayubu. Je, Yesu anajivunia kwako? Twende katika mstari wa 4.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Amina. Maandiko yanasema Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliye nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Hivyo anamchochea Mungu kwa ajili ya Ayubu. Twende mstari wa 2, wa 5. Yes.
Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Amina. Lakini sasa nyose mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Shetani anamwambia Yesu. Sasa tunaona shetani yani alijaribu njia zote. Hapa inatuonyesha tu unapokuwa na majaribu, jua saa zingine shetani anaomba ruhusa kwa Yesu. Shetani anaomba hiyo ruhusa ili Yesu achukue utukufu juu yako. Yesu anamruhusu ili apate utukufu.
Amina.
Anataka kuona, je, wewe unasema umesimama, nikikupa hii majaribu utazidi kusimama ama utaanguka? Twende katika mstari wa 6.
Wa sita, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Amina. Bwana, tazama, yeye yuko mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Bwana alimpa shetani nafasi, akamwambia nimekuachia mikononi mwako, lakini uhai wake ndio utunze. Kwa hivyo unapoona majaribu yanakuja, wewe usiseme tu shetani ameleta majaribu. Yesu mwenyewe anaruhusu na sababu yake. Anataka ajitukuze kwako, aone imani yako itakuwa imesimama kiasi gani. Utakuwa kupitia yale majaribu utaanguka imani ama utazidi kusimama na kusonga mbele. Twende katika mstari wa 7.
Mstari wa 7, basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Amina. Maandiko yanasema toka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Shetani akapewa nafasi sasa, akaanza kumletea Ayubu majaribu, akashikwa na majipu kila mahali mpaka uwao wa miguu. Twende katika mstari wa 8.
Naye akashika kigae Kujikunia, akaketi majivuni. Mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Yes. Amina.
Umkufuru Mungu ukafe. Mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Yes. Amina.
Je, tupate mema mikononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Amina. Achilia tu hapo mstari. Tunaona hata ijapokuwa mke wake alikuwa anajaribu kumshawishi Ayubu. Ayubu alisimama na Yesu. Alikuwa anasema ni wewe Yesu na utabaki kuwa na Yesu. Hata kawa anajikuna na kigai, akijikuna anajipaka majivu, lakini yeye anabaki kuita Yesu. Anasema ni wewe Yesu, nitabaki na wewe. Je, wewe mwenzangu, unaposhikwa na majaribu unasimama ama unaangalia nyuma? Maana Yesu uruhusu hiyo majaribu yaje na sababu yake. Huenda unapitia majaribu tofauti tofauti. Kama sisi wa imani hii tunajua tunasimama kwa imani, magonjwa yanapokuja tunaita Yesu anatuponya, na tunajua hayo ni yetu. Je, Yesu anaporuhusu hata kwa mtoto wako, wacha sasa si wewe, mtoto mwenyewe. Yesu amruhusu yule shetani, maana anaomba ruhusa kule. Anapokuja kwa mtoto, utasimama na kuita Yesu ama utaangalia nyuma? Ninashukuru sana Yesu, maana kweli Yesu tena na sababu yake. Kupitia huyu mtoto wangu Dorcas nilisoma jambo, maana hakika kupitia yule mtoto nilipata kusimama.
Amina.
Yesu pia alileta na sababu yake, maana anajua mimi ni mama wa watu, mpaka anipe mimi mwanzo hayo majaribu niyapate kubeba, ndio jinsi hata ikifikia mtu nitakuwa na mshauri, maana niliyapitia. Kupitia huyu mtoto wangu Dorcas, Yesu aliomba nafasi, mtoto akaanza kugonjeka akiwa ni miezi 7. Mtoto aligonjeka, mtoto aliisha mpaka mtoto mchanga, yani unamuona mifupa imepita kabisa. Hata ukimuosha mtoto yani unashindwa, huyu ni mtoto ama ni vipi? Hakika sikuangalia mtoto, nilikuwa hata huduma ikiwa iko mahali mimi natoka, siangalii mtoto. Msichana wangu ananiambia, mama, huyu mtoto unamwacha hivi? Namwambia naenda kwa kazi ya Yesu, nafanya kazi ya Yesu, siangalii hayo, maana ninajua Yesu ameruhusu na sababu yake, na yule mtoto nilipewa na Yesu, wacha Yesu amshughulikie, nikiwa sina hofu wala shaka. Na kupitia yule mtoto niliona Yesu akitenda. Nikiwa nimesimama na Yesu, ninasema Yesu, wewe ndio ulinipa huyu mtoto. Nimekuwa siku nyingi nina msichana mmoja tu na wavulana, lakini nilitamani msichana, ukanibariki na msichana. Na kama vitakupendeza, wacha mapenzi yako yatimie, lakini kazi yako sitawacha kufanya. Ninaenda huduma, ninafanya kazi ya Yesu. Hata siku ya mwisho sitasahau hiyo. Ilikuwa tuende tuombe mtoto wa Pastor Wanja. Pale tukawa tunafunga tunaombea mtoto Dorcas, lakini afunguliwi. Sasa pale mtumishi akaniambia, sasa ushapanga watu mtaenda kumwombea yule mtoto atolewe. Nikamwambia nimepanga watu lakini mimi sitaenda. Akaniuliza hutaenda kwa nini? Lakini nikahisi kama yani yeye hawezi kuona huu mtoto, hata ananiuliza tu hutaenda kwa nini? Sikumjibu. Lakini sasa hiyo nikajiuliza mimi mwenyewe. Usiku nilipolala nikasikia sauti ikiniambia, wewe kwani huyo mtoto wewe una uwezo wa kumponya? Kesho nenda kwa huduma yangu. Niliamka nikamwambia msichana wangu ninaenda kwa huduma. Akaniuliza, mama, jinsi huyu mtoto yuko, maana mtoto hali chochote, ni maji peke yake, hata kunyonya hanyonyi. Nikamwambia nitamwacha tu, utabaki naye. Akasema mama, kweli? Nikamwambia eh. Na mimi nikamwambia mtumishi nitaenda. Nilipotoka nikienda mahali pale, sasa tu kumbe kufunguliwa kwa mtoto wangu ilikuwa itapitia kwenda ile huduma mahali pale. Hakika mahali pale yule pastor wangu akianza kutushuhudia tu jinsi Roho alivyokuwa akinena na yeye, sisi wateule jinsi tunavyoomba tukilazimisha Yesu ponya, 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 kama ambaye tunamlazimisha yeye ajui kazi yake. Kwa nini tunafanya hivyo? Nikasikia ile jambo imenigusa sana.
Nikabeba kweli kama yangu, nikaanza kulia pale, nikamwambia Yesu nisamee. Kwa nini kumbe siku nyingi nimeomba, tunafunga, tunakulilia kwa ajili ya yule mtoto, kumbe tunakulazimisha kazi yako. Sasa kuanzia leo wacha mapenzi yako yatimie, ni kwa ajili ya yule mtoto wangu. Hakika nilikuwa nimebeba, nilipofika hata saa ya kuomba, yani tulikuwa tumeenda kwa ibada ya mtoto, lakini ilikuwa ni kama ibada yangu mimi mwenyewe. Maana ilipofikia saa ya kuomba sasa tukaanza kulia, Roho akashuka akasema ombeni yule mtoto Dorcas. Sasa tukaanza kulilia Yesu mahali pale, tukisema Yesu, tumeomba kinyume na wewe. Sasa siku ya leo yule mtoto yuko mikononi mwako, wacha mapenzi yako yatimie. Ukipenda kumponya, wacha mapenzi yako yakatimie. Sasa tukaomba tukilia mahali pale, tulipomaliza tu kuomba, Roho mwenyewe tena akashuka mahali pale akasema semeni ni asante, mshukuru Mungu, maana yule mtoto amefunguliwa siku ya leo. Hakika tukashukuru mahali pale, tukasema ni asante Yesu, maana hakika nikirudi mahali pale nitapata mtoto wangu amefunguliwa. Hakika wapendwa, nilivyorudi nyumbani niliuliza msichana wangu, huyu mtoto umempa maji ya machungwa? Akasema nimempa katapika na Cerelac. Akasema hata sasa sikumpa kitu chochote, hata maji hakukunywa, yuko hapo. Mimi nikaenda nikamchukua huyo mtoto nikamwambia, mama, kuanzia leo umepona. Na nikajaribu kumnyonyesha, nikapata mtoto ananyonya, mtoto akafunguliwa. Kuanzia siku hiyo mtoto alifunguliwa, usiku akafunguliwa, mtoto akawa ndio kupona kwake kuanzia siku hiyo. Hakika nilishukuru Yesu. Kwa hivyo haijalishi wewe uliye mahali hapa unapitia majaribu aina gani, Yesu anaruhusu na sababu yake. Yesu anaruhusu, anataka kuona utukufu wake atachukua juu yako, maana anajua wewe umesimama na unasema Yesu ni Bwana. Kupitia haya magonjwa Yesu ni Bwana. Anaruhusu, anataka kukuona wewe utasema Yesu ni Bwana ama utabaki ukiangalia nyuma. Ikifika usiku bebe mtoto kama watu hawaoni, unamkimbiza hospitali pale, alafu baadaye unakuja kushuhudia Yesu ametenda.
Amina.
Yesu anataka kuona kama utafanya hivyo. Kwa hivyo wapendwa, majaribu yanapofika, wewe baki kuita Yesu, simama na Yesu. Jinsi Ayubu alikuwa amesimama na Yesu. Ayubu alipitia mambo mengi mpaka mke wake mwenyewe sasa akawa anamwambia kufuru Yesu uufe, lakini Ayubu alibaki na kuita Yesu. Anasema hata kama wewe ni mke sasa, ikifikia hapa mke na mimi mbali mbali, maana kila mmoja ataingia peke yake. Wapendwa, unapopatwa na majaribu, simama na Yesu, ita Yesu. Kama sisi wateule, shetani anatuandama na majaribu mengi, lakini si shetani. Yesu anaruhusu na sababu yake. Yesu anataka achukue utukufu, maana shetani anapomwambia mimi naona mtumishi Rua amesimama sana na imani, kwa nini anasimama hivyo? Wewe unaona iko vipi? Anamwambia nenda mjaribu. Yale majaribu yalimpata. Tunaona ndugu yetu alisimama na Yesu. Hakika kama si Yesu kusimama na Yesu angekuwa mzima mpaka leo. Yesu akachukua utukufu kupitia ndugu yetu Rua. Pigieni Yesu makofi mazuri. Unapoona yanakuja majaribu, jua Yesu ameruhusu. Yesu anaruhusu majaribu, anataka kuchukua utukufu kupitia majaribu hayo kwako. Anataka kuona bado utazidi kusimama na yeye. Anataka kukuona wewe bado utabaki Yesu ni Bwana ama utaangalia nyuma. Twende katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24, anzia hapo.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24.
Yes.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. 25. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Amina, achilia hapo. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Sasa ambaye atasikia haya maneno yake na kuyafuata atakuwa mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Hapo tunaona tu majaribu yanapokuja, imani yako umejenga wapi? Imani yako, maana nyumba ni imani. Imani yako iko wapi? Imani yako umejenga katika mwamba ambaye tingiziki, ambaye ni Yesu Kristo, ama imani yako iko wapi? Katika mstari wa 25 twende. Yes.
Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke.
Yes. Amina. Mafuriko yakaja, ambaye mvua ni hayo majaribu, upepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Tunaona hapo majaribu yanapokuja, hayo majaribu yote, lakini misingi yako unapojenga juu ya mwamba, maana ni imani. Imani yako unaposimamisha thabiti, hakika hata majaribu haijalishi yatakuja kiasi gani, utazidi kusimama ukiwa unaangalia Yesu mbele. Hutarudi nyuma, hautatingizika, maana imani yako imesimama, imejengwa katika mwamba ambaye ni Yesu mwenyewe. Hutatingizika mpendwa. Pigia Yesu makofi. Twende katika 26.
26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. 27. Mvua.
Wachia tu hapo mwanzo. Hayo maneno yangu na sifanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Maana haya majaribu sasa yanapokuja, nyumba yako wewe umejenga juu ya mchanga tu, mchanga ambaye sasa hata mvua ikija zinabeba ile mchanga inaenda nayo. Nyumba yetu wapendwa, wacha tujenge na msingi wa Yesu.
Amina.
Haijalishi misukosuko itakuja, haijalishi majaribu yatakuja kiasi gani, tubaki tukiita Yesu ni Bwana, azidi kutusimamisha imara, ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Yangu siku ya leo nimemaliza hapo, mbarikiwe.
Pigana nao wanaopigana nami, e Baba, nitie nguvu ninapoishiwa nguvu. Adui na wate, adui zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. E Baba, wovu mimi yakinijia, maisha yangu yapite